Sieni awali ni kwamba leo nataka tuingie darasani kidogo na tutakuwa tunaangalia mambo kama hapa alikuwa nakuandikia. Leo tutakuwa tunafanya mtihani wa uwezo. Aha, niko na wageni wangu ambao watakuwa wananisaidia mtihani wa uwezo, ukipenda ni psychometric test ambao tutakuwa tunaifanya siku ya leo, na ili kuweza kunisaidia kuzungumzia, manake tayari wanafunzi walimaliza shule ya msingi na matokeo yametoka, lakini wako hapo wawili niko nao. Niko na Henry Omondi ambaye alisoma katika shule ya msingi ya Camel kule Utawala akajizolea alama 440. Alafu niko na Heski Juma ambaye pia naye alisoma katika shule ya msingi ya Damacrest kule Kiambu akapata alama 413. Wako hapa pamoja na mwanasaikolojia na mwanapsychometriki ambaye ni Daktari John Achiala. Yeye ndo atakuwa anasaidia hapa. Mimi ni mshika hizi kalamu tu, lakini yeye ndo atakuwa mwalimu. Lakini kabla kwenda kwao, ili tujue ni wakati gani haswa kuvumbua vipaji vibadilishwe kuwa talanta kwa watoto, tuangalie hii video hapa, ambapo tunapozungumzia talanta kwa watoto wadogo hapa nchini tunakumbuka watoto wadogo kama Wendy Waeni, tunamkumbuka Chris Mwenyeji, tunakumbuka Amani G na Kipi Trill ambaye ni mtoto wake mwimbaji wa nyimbo za Injili Eko Dydda. Wendy Waeni ambaye anafanya akrobatiki aliweza kuchaguliwa na kuteuliwa na Umoja wa Mataifa kama balozi wa watoto katika kile kitengo cha Umoja wa Mataifa cha kushughulikia fedha za watoto. Atakuwa anawakilisha nchi 190, macho yote kwake, na hii ni kwa sababu ya talanta yake hata kabla ya kumaliza mtihani wake wa darasa la 8 mwaka huu. Hebu tazama hii video ikiwa ni baadhi ya watoto ambao wamefanya vizuri baada ya kupatiwa mwelekeo, uwezo na kusaidiwa na wazazi wao katika kukuza talanta kabla ya kuingia kwenye mdahalo. Naam, mtazamaji, tutakuwa tunapata video hiyo muda si mrefu, lakini hebu nisongee hapa karibu na wageni wangu ili tuweze kuweka misingi ya mdahalo huu, alafu tutakuchezea video ile na kufahamu kabisa. Henry, karibu sana.
Asante.
Wajisikiaje?
Vizuri.
Ehe, mara yako ya ngapi kuingia kwenye runinga kuzungumza moja kwa moja na watu?
Mara ya kwanza.
Wajihisi vipi? Vipepeo tumboni?
La.
Hamna vipepeo. Heski Juma, namna gani?
Naam. Vyema.
Wanakufahamu vipi kule Kiambu? Wanakujuaje watu wa Kiambu wewe?
Wananifahamu tu ka Eski.
Wanakufahamu kama Heski.
Eski.
Huyo ni mwanafunzi wa Damacrest School kama alivyokufahamisheni, ako na umri wa miaka 14, alipata alama 413. Alafu karibu sana Daktari Achiala.
Thank you.
Asante kwa kuweza kufika. Na kabla kuja kwako daktari, pengine tusikie kutoka kwako Henry. Henry, je, unaona ni kitu gani kilikusaidia kupata alama 440? Kwanza hongera sana kwa kuweza kupata alama hizo.
Asante.
Wewe ni mmoja wa wale bora kabisa pamoja na Heski nchini Kenya ambao walipata alama 400 na zaidi. Ni kitu gani kilikuwezesha wewe kupata hizi alama?
Bidii na kumtumainia Mungu.
Mungu ulikuwa unamtumaini vipi?
Nilikuwa naenda kanisa, nasoma Biblia, naomba, hayo tu mambo ambayo yanamfurahisha.
Mambo ambayo yanamfurahisha Mungu yalikufanya ukapata alama 440.
Naam.
Heski, nawe ni kitu gani kilikuwezesha kupata alama 413?
Usaidizi wa walimu, wazazi na kumshukuru Mungu.
Aha, mtazungumza kwa sauti kidogo ili watu wa nyumbani pia wasikie.
Kabla ya mtihani nilikuwa napiga bismillah. Naam.
Ulikuwa unapiga Bismillahi.
Bismillah. Naam.
Bismillahi ni nini haswa?
Kuomba.
Kuomba.
Naam.
Aha, na ni somo lipi zuri kabisa? Hongera pia kwako kwa kufanya vizuri, alama 413 si mchezo. Ulikuwa unapenda somo gani shuleni?
Hisabati.
Hisabati ulipata ngapi?
95.
Na wewe Henry ulikuwa unapenda somo gani?
Kiswahili.
Aha, ukapata alama ngapi?
95.
95. Kabla kuja kwake Daktari Achiala, hebu tupate ile video ambayo nimekugusia awali ya baadhi ya watoto wadogo ambao walisaidiwa kukuza vipaji na wazazi wao hapa nchini.
Naam, hiyo ni video moja tu ya Wendy. Tutakuwa tunapata zile zingine za kina Chris mwenyeji ambaye anafoka mtoto wa miaka 4. Kuna Amani G ambaye alitambuliwa kule Githurai 44 akiimba vizuri kabisa sauti ya ninga ya kumtoa nyoka pangoni, alafu na yule kijana pia wa miaka 4 ambaye ni Kipi Trill pia naye anafoka. Daktari, jinsi ulivyowasikia wakizungumza, wanajaribu kujieleza ni kwa nini, ni namna gani walifikia pale pahali walipofikia, unaweza kusema nini kuwahusu tu hawa wawili?
Kwa hawa wawili, kwanza kabisa, first of all ni kusema hongera kwa kazi ambayo mlifanya. Ni bidii ya mtoto, bidii ya wazazi na walimu. Na sana sana hao ndio najua mambo mengi, the percentage kubwa ni yao. Kama hata mwalimu amejikaza na wajikaza na walimu na wazazi. Na nataka niseme hongera kwa hao wote, lakini sasa changamoto iliyo kuu katika maisha ya watoto wetu Kenya na Afrika mzima ni ya kwamba mtoto anaweza pita, tunaweza celebrate kama we are celebrating Henry and Heskey, lakini katika hali ya career, kupata talanta ile ambao imetoka ndani yake, sio kujiwekelea. Hapo ndio pengine tunaikosea kidogo. Na ndipo unapata ya kwamba kweli watu wamepita, watu wako wamepita, lakini we celebrate them, lakini ukiwafuata wale ambao tuliwa celebrate, uwafuate mpaka mahali wanafanya kazi, utashtuka. Utashtuka. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu tumepata hii nafasi na hao wanafunzi. Na hiyo ndio psychometrician ambao umesema, ambao tunaweza jua, sio guesswork, hapana.
Unapiga hesabu na unamwambia Henry, wewe utakuwa nini ukiwa mkubwa?
Huyu ni lawyer, scientifically, Huyu ni engineer.
Aha. Na hiyo daktari, kabla ya kuchukua pumziko, inafaa kutambuliwa wakati gani? Manake pengine tukitambua talanta ambayo inaweza kuelekeza taaluma ya mtoto mapema itamchanganya akiendelea kusoma. Tungoje kiwango gani pengine ndo tuanze kutafuta?
Hapana, unajua kile iliyoko kama tools ambao tuko nayo ni kutoka 11 years mpaka 65 years of age.
Aha. Aha. So ukifika miaka 11 unafaa kuanza kutafutiwa kitu chako na mapema.
Yes, na unajua mtoto, hata we mzazi na walimu utakuwa na stress kwa sababu ataingia mahali pake.
Ehe.
Ataingia mahali pake. Unajua mtu akiingia mahali pake, hata changamoto ya hiyo nini, hiyo taaluma,
Hiyo taaluma ataikabili vilivyo.
Inampatia mawazo mengine na anaendelea na nguvu.
Aha. Naam.
Lakini akiingilia mahali ambapo sio taaluma yake, ingawa alipita lakini ameingia katika hiyo taaluma, changamoto kidogo tu unaona mtoto
Anatahayari, anakorogeka.
anatupa mkono.
Shikilia hapo hapo daktari, tutachukua pumziko fupi. Mtazamaji, tayari ushaona mwelekeo wa mdahalo huu wa psychometriki, kuweza kuangalia watoto na kuwaweka kwenye mizani.